Yes, karibu sana kupitia Nafri Entertainment. Make sure unaendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike ili tuzidi kuwa karibu zaidi kupitia Nafri Entertainment News, na tunakusogezea taarifa zote karibu hapa. Wote tunamfahamu Lukamba ambaye amewahi kuwa mpiga picha wa msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Diamond Platnumz. Lukamba amefanya kazi na Diamond kwa kipindi kirefu sana na wamefanikiwa kwa pamoja kusafiri kufika mataifa mbalimbali wakifanya kazi pamoja, akiwa ni videographer ambaye video zote kali ambazo tulikuwa tukiziona za Diamond Platnumz yeye ndiye alikuwa akizifanya, na hata alikuwa akisafiri naye kwenda kwenye nchi mbalimbali duniani, ikiwa tu ni kwa sababu ya ubora ambao kijana huyu alikuwa nao. Sasa Lukamba baada ya kuwa amejitoa ama ametoka na kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, kuna mengi ambayo yalizungumzwa na kuna mengi ambayo yalisemwa na watu mbalimbali kufuatia kuondoka kwake, lakini yeye mwenyewe aliamua kufanya muziki na aliacha kufanya kazi na Diamond na kuamua kuingia pia kwenye sanaa ya muziki, ambapo licha tu ya kwamba amekuwa mpiga picha, lakini pia ni videographer, amekuwa akicheza karate, akiwa mcheza filamu na kadhalika. Kwa hiyo kwa nafasi nyingine, Bwana Lukamba alionyesha pia talanta yake kwenye swala la muziki, ambapo katika muziki pia watu walimpokea vizuri na kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa akicomment kama jamaa anajua au hajui. Lakini sasa mapema kabisa leo ameshare kupitia Insta story yake ujumbe unaosema hivi: kuna usemi wanasema ukiwa mbele ya muda unaweza usieleweke na mtu, ila trust me, ukifika muda watakuheshimu sana. Next project hela. Lakini hakuishia hapo, akaandika ujumbe ambao unaonekana kama ni kejeli hivi unaosema, jamani, msione kimya, sijatoa ngoma sababu nimetapeliwa milioni 200. Nimeshawasiliana na viongozi wa serikali na BASATA, ila soon nitaachia ngoma linaitwa Hela. Umeona bwana, na hii imeonekana kama ni kejeli kwenda kwa Diamond Platnumz ambaye aliwahi kuweka wazi kwamba hajaonekana na hiyo private jet yake mpaka sasa hivi, baada tu ya kwamba ya kuweka wazi kwamba ametapeliwa bilioni 4 ambayo ni pesa nyingi, lakini pia ni jambo ambalo ameishawasiliana na serikali inamsaidia ili kuweza kuzipata pesa zake.